Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tumekuja huku moja kwa moja kwa ajili ya kufanya mahojiano na moja kati ya wakazi wa eneo hili ambao wanapitia changamoto za kimaisha. Huyu ni mwanamama ambaye umri wake umeenda, lakini pia vile vile ni mlemavu ambapo hata uwezo wa kutembea hana, yani hawezi kutembea, lakini pia vile vile anaishi na mjukuu ambaye pia ana tatizo la autism, ambapo watu wengi sana nadhani watakuwa wanafahamu kuhusiana na maradhi hayo kwa watoto. Kuzungumza naye kuhusiana na changamoto ambazo anazozipitia, kwa sababu ametelekezwa katika chumba cha kupanga, yani kwamba kuna chumba ambacho mwanaye alikuwa amepanga yeye alafu alikuwa anaishi naye hapo, then yule mtoto inasemekana kwamba ameenda Iringa huko kutafuta maisha, amemwacha hapa mama na mjukuu peke yake, na wanapitia nyakati ngumu sana, kwa sababu kila wakimpigia hapatikani, hakuna support yoyote anayotoa. Lakini pia vile vile kitu kingine ni kwamba kodi ya pango inahitajika sehemu ambayo hiyo wanayoishi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ukimwangalia huyu mama hata uwezo wa kufanya kazi hana, kwa sababu hawezi hata kutembea. Kwa hiyo anaishi kwa kuomba. Umeona? Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo anapitia. Tukaona tuje tuzungumze naye ili naye pia upate elimu, lakini pia vile vile uweze kutoa support kama utaguswa na vitu vingine kama hivyo. So tuko huku leo kwa ajili ya kukava hiyo story. Hakikisha unakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, ujitahidi kufuatilia kwa sababu kidogo maelezo yake unaweza usielewe iwapo kama hautotuliza akili. Kwa hiyo inabidi uwe patient kwa ajili ya kusikiliza kwa ufasaha zaidi. So twende moja kwa moja tukazungumze naye. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update na story nyingine kama hizi kutoka mtaani kwetu. Mama, shikamoo.
Basi babangu, mi naitwa Safia Ibrahim.
Ndio.
Ehe, nimetokea Kibaha. Kibaha nimekaa kule sawa, nimeishiishi kule kwa na mwanangu tumejenga pale banda. Katika ujengaji tulipojenga lile banda pale, ukaji tuliokuwa tumekaa nao pale. Wenzangu nimekaa nao, baba alikuwa katika mihangaiko huko na kule akatoka pale. Kabakia mimi. Nilibaki mimi pale nimekaa kujiuliza, mbona hapa niko peke yangu? Kaona sasa ngoja nitoke, nikamshauri kama mama mkwe wangu, mama mkwe, naomba nitizamie mpango wa chumba huko. Niko nikae huko maana yake yote sielewi. Kweli mama mkwe akanitafutia chumba nikakaa, nikaja nikakaa. Nimekaa pale ndo kama banda lenyewe likaja likabomoka. Nikakuja kukaa zangu hapa kwa muda tu, endapo kama mambo yatakuwa vipi, inabidi kwamba nikuje kama nikurudi kwa kule itakuwa kazi yake kubwa, sababu ni kule ni mbali niliko na maisha hapo nipozoea pale. Nilipozoea pale nilikuwa na mjomba pale, kwa tumekaa pale na wajomba pale na kina nini binamu zangu wajomba ndugu wengi na majirani. Unaona? Hasa nikotoka kwa kule tena kurudi tena kule kwangu inakuwa ngumu, kwa sababu nikiangalia ni peke yangu. Mwanangu mwenyewe naye mamangu mwenyewe ndo kama hivyo kaondoka naye. Sasa kwa naomba na kuna uwezekano nipatiwe sehemu ya kuweza kwenda kukaa nikajumuika pale na wenzangu na wengine ambao wananifahamu, ndugu, marafiki wa karibu pale, kwa hali yangu hiyo niliyokuwa nayo.
Naam.
Ehe.
Kwanza kabisa labda ungeelezea hali yako, yani una matatizo gani labda ambayo uko nayo?
Matatizo, mimi ni mlemavu. Kama ni mlemavu siwezi kutembea, ni kutambaa tu kwa kushika fimbo na magoti yangu. Kwa hiyo sio wa dukani, sio wa bombani, sio wa gengine, sio wa wapi. Ehe. Katoka mtu kama vile wajukuu zangu akaja hapa, bibi mia hii hapa, na naomba tena msaada. Jamani saidieni kununulia hapo viharage. Jamani saidieni kufanya vile. Ndio maisha yangu niliokuwa nayo.
Sawa sawa.
Ehe.
Naam. Labda nyumbani kwako kabisa ni wapi? Tuende taratibu.
Nyumbani kijijini.
Yani nyumbani kwako ni unapoishi, yani ulipokuwa unaishi awali.
Kwani Alipokuwa na awali Makongo.
Makongo.
Ehe. Pale Makongo ulipokaa kaa pale kijiji changu tukatoka pale tukauza tukanunua mji Kibaha. Ehe, menunua pale Kibaha pale. Tumekaa pale ndo kama hivyo ninavyosema, mwanangu mimi sio mkazi wa muda mrefu pale, katoka toka niko peke yangu.
Yani Kibaha ulikuwa unaishi na nani?
Pale Kibaha kama vile ndugu na marafiki tu hivyo, basi majirani ndo wananifuatia pale, vipi bibi, vipi bibi, bibi hapo nasemaje, kumekucha, jambo si jambo hivyo. Basi baada ya kuona nikaona ngoja kwanza nitoke kwanza. Ndio nikaja pale sehemu panaitwa Goba. Ehe.
Una watoto wangapi labda?
Mtoto mwenyewe huyo mmoja tu wa kiume.
Na una mtoto mmoja wa kiume.
Ehe.
Sawa sawa. Na baba yake labda yuko wapi?
Baba yake huyo kijana wangu, baba yake yeye hana baba. Baba yake alishafariki muda mrefu. Ila yeye mwenyewe yuko peke yake, lakini amejaliwa kupata familia ya watoto watano wa kiume tupu.
Kwa kumbe ni mkubwa kabisa.
Kubwa sio kijana. Mwaka wa 77 kama sikosei.
Sawa sawa. Na yeye anajishughulisha na nini?
Yeye ni mjenzi wa nyumba hizi.
Itwa ninajenga ndio hivyo tena.
Sasa kwa hiyo wewe ulikuwa unaishi na kijana wako huyo wa kiume huko Kibaha
Nilikuwa naishi naye yeye. Ndio nilikuwa nakaa naye pale. Yeye katika
pamoja na familia yake na watoto.
Sasa watoto ndio hivyo sasa wamekuwa kwa wengine katika mishughuliko yao. Bibi ndio ambaye tunatoka haya, wengine wawili wako Dodoma kwa mama yao. Watatu wao wawili wako hapo na mwingine yuko bado ndo wa mgongoni.
Sasa kwa hiyo ulikuwa unaishi nao, sasa ikawaje kuwaje mpaka mkaja kutengana? Yaani wewe ukaopo huku na mwanao yeye yupo sehemu nyingine. Mwanao sasa hivi labda yeye yuko wapi?
Yeye yuko Iringa na yeye ndio ambaye alivyotoka pale baada ya kutoka ndo katika kuhangaika hangaika wala kaja kufanya kazi hapa kufanya kazi ndio vitoka hapo kwenda zake Iringa ndo hajarudi tena. Na aliondoka mwezi wa 12 yule mpaka mwezi wa 12 yule pale leo mwezi wa pale tunasema mwezi huu ndo mwezi wa pili huu.
Mwezi wa 12 huu wa mwaka uliopita.
Ule pale na huu hapo ulopita juzi huo. Kwa miezi 12 mara mbili. Kwa hiyo kama na si ndo mwaka tayari hapo.
Kwa hiyo ana mwaka mzima.
Ndo sijamuona hajatuona. Kwenye simu hapatikani, kwenye redio hapatikani.
Kwa hiyo yani yeye alikuaga wakati anaondoka labda kwamba mama, mimi naenda Iringa.
Aliaga sasa alivyoaga kama nikuaga ndo kaoga kaaga katoka tu kupo. Mimi mama niko Iringa na sio Iringa umeenda lini? Nimeenda sasa hivi na siku ya pili si na siku ya tatu niko huku. Mbona hujaja kutuaga? Imetokea tu dharura tu ghafla. Nikamwambia kama ghafla usitusahau kama kawaida. Haya, tunashangaa kenda akakaa pale moja kwa moja aeleweki. Bado hajarudi na mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo yeye alipoondoka Iringa, yeye alikuacha wewe Kibaha kwenye mji wako.
Aliniacha pale. Baada ya kuniacha pale niliona mimi kwangu hapakaliki, ikabidi nitoke. Si ni msaada kwa jirani tu. Kaona sasa ngoja niende kwa mama wangu mwingine ambaye alizaa naye mtoto wa pili. Naye kama ni msaada tu kwa upendo wake. Basi mama njoo ukae hapa, naye ana imani na mimi. Kwa nini mama hivi unasemaje maji haya si nani na nini. Tumekaa vizuri sasa kichochote ni nyumba tu. Ilipofumuka ile nyumba ndio imeharibu udugu. Na jambo la pili haswa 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 nifunguke. Pale tulipokuwa tumekaa kule Kibaha. Ni yangu kubwa nikamwambia kwamba we mwanangu kama hutaki kukaa huku na kuona kama sio mkazi wa hapa hupendi. Basi kila siku kila mwaka nikae mimi tu hapana. Nachotaka basi tutafute mteja tufanyeje? Tupauze hapa ili tufanyeje? Nikanunue kule ambapo kwa alikonizoea mimi na wananijua mimi nilivyo.
Ambapo ni wapi?
Be
Ambapo ni wapi huko?
nini pale? Palikuwa Makongo. Makongo ndo tulikuwa nini? Ambapo ndo Kibaha. Tutoke tena Kibaha kule aje nitafute maeneo kwa huko. Na huko wenyewe sio kuna sehemu kunaitwa Goba. Sijui mnakujuaga Goba huko. Ndio huko Goba huko huko nikakae pale. Kweli mama wangu alinitafutia hata kiwanja, akanitafutia sasa tatizo anasema kwamba pale hapauziki mpaka yule ambaye aliyepauza aje ninilie tena atie saini ndio uuze. Unaona? Sasa mama njoo basi tufanye mchakato. Wewe kisha nifanyie maarifa. Ukiniweka sehemu ukinijengea tu banda langu nikakusanya juku zangu mimi nikakaa. Wewe hata ukaenda sehemu gani kufanya kazi, wewe kafanya. Najua kama niko sehemu nimetulia na wajukuu zangu. Sasa wajukuu zangu wanashindwa kukaa na mimi. Nyumba zenyewe ndo kama za shida, umekuja kukaa kwenye mamangu kijumba na mjukuu kubwa utakuja kukaa hapa ndani itawezekana? Hata mwenyewe kwanza sheria sio vizuri. Ila imekuwa tu shida tu. Unaona imeleta ni shida. Lakini vinginevyo ilikuwa sio mtu wa hivi.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni kwamba ulikuwa unaishi na kijana wako, ulikuwa unaishi na kijana wako wa kiume pamoja na watoto wake, lakini yeye kijana wako akaamua kwenda kutafuta maisha Iringa. Sasa baada ya yeye kwenda Iringa, wewe sasa ulikuwa umebaki pale peke yako. Sasa ukaamua kwenda kukaa kwa mkweo yani. Kwa mkweo ndio unasema kwamba nyumba imepata hitilafu, ndio ikabidi uondoke sasa. Sasa ule mji wa pale ulipokuwa umetoka mwanzoni anaishi nani?
Wapi hapo?
Hapo Kibaha sasa.
Kibaha. Kibaha hapa kuna kijana tu nimemweka pale, wanakaa kama unasema ndo wapangaji kwa shilingi 10,000 10,000 10,000 pale, ambayo kupata pata mahitaji. Lakini sasa na wenyewe washahama kutokana na nyumba yenyewe kwanza vizuri, haijakaa kaa vizuri, wamehama. Nasema kuna kabakia kijana mmoja ndio yupo pale ndani.
Sawa sawa. Naam. Kwa hiyo sasa ulivyoenda kwa mkweo nao pia nyumba unasema kwamba ilipata hitilafu. Hebu tuelezee kiundani zaidi hitilafu gani na ikawaje?
Ile nyumba ilibomoka, ili bati juu. Na yeye mbaya sio ya kwake, kama alinipangishia tu, sio ya kwake. Yacho ndio nishauri zaidi kama ni kuuza kwa kule au kama ni vipi, anifanyie mpango wa kiwanja, nijenge pale, nini patikane banda pale ili nikaishi pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa wewe sasa ulivyotoka kwa mkweo imekuwaje mpaka ukaja huku?
Huku ndio kuja kwangu huku, ndio kama hivyo mjukuu wangu ndo akasema basi twende ukakae kwa baba. Hasa wewe utakaaje hapa nyumba yenyewe kama hivi imebomoka. Unaona? Twende ukakae kule kwa baba. Ukikaa kule kwa baba tampigia simu. Aje pale umuelezee au apate habari za pale. Kusudi afanye tena mchakato kufanya kama kuja kutafutia tena sehemu uje ukae, aiza kama tukwenda kuuza ile banda Kibaha ndio iwe hivyo. Nikaambia basi sawa, amefanya akili. Na mama mkwe naye akanishauri hivyo, ndio kuja kwangu hapa.
Kwa hiyo kule Kibaha sasa, Kibaha kule umesema kwamba kuna kijana anakaa, lakini wewe umeamua kuja kuishi huku sasa.
Kutokana na upeke kwamba nisaidia hamna kule. Nikafuata kwamba nikakae karibu na mama mkwe huyo anisaidie.
Kwa hiyo sasa huku unapoishi upo karibu na mama mkwe.
Wewe kwa Goba hapa nipo tu na wakina dada hapa. Mama mkwe mwenyewe nilimfuata mwenye hichi chumba aliyopanga hapa hayupo, ndo anasema yuko Iringa na huyo mwanangu.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni mwanao ambaye yuko Iringa, mkewe ndo alikuwa anaishi hapa.
Wako
Kwa hiyo sasa wewe umekuja kukaa hapa kwa chumba ambacho alikuwa amepanga.
mwanangu na mwanangu sasa kukaa yule mamangu naye aliye kutoka sababu baada ya kuangalia yeye naye ndo kapanda gari alivyojifungua mtoto ndo akasema basi mimi naondoka huko kwa mama, naenda kumfuata, nampigia simu na mwenyewe apatikana, baba wewe nenda tu, ndo kamfuata wako wote huko Iringa huko.
Aha. Sasa hapa wakakuacha wewe mwenyewe.
Hapo ndo wameniacha hapo na wakina nini hapa wa ndugu zangu hapo hao.
Yaani hawa ni wapangaji wenzio sasa.
Hao wapangaji wa mama mkwe wangu.
Sasa kwa hiyo hapa huu ni mji wa mkweo sasa.
Ah, wewe mji upate wapi? Na yeye kapanga tu hapa kwa mwenyewe kwa Mbagala.
Sawa sawa.
Mwenyewe kwa Mbagala nasikia.
Naam. Kwa sasa hapa wewe unaishi wewe mwenyewe.
Niko mimi mwenyewe na kijukuu na kitoto hicho, huyo mtoto wa mjukuu wangu.
Mtoto wa mjukuu sasa, mtoto wa mjukuu ambaye mwanao ndo yuko huko Iringa.
Ndio hivyo.
Sawa sawa. Naam. Sasa hapa huduma unazipataje?
Huduma kama hivyo mjukuu wangu ukipita hapa, bibi shika hiki, ndio hivyo. Ukipita tu basi na mimi nipo tu, ndo sina tena chochote cha kupata, nalala.
Sawa sawa.
Nalala.
Na umejaribu labda kufanya yaani kwa kifupi unaweza kusema kwamba kama vile labda mwanao ameondoka amekutelekeza, ni hakukumbuki.
Ndio mfano ndio hivyo hivyo. Kama ndo utelekezaji sema ndo kwamba ajifanya kama vile ndo kazi zimemzidi, lakini kama ni kutelekeza kwa sababu gani? Muda aliondoka ni muda mrefu, mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 12 ni kitambo. Mpaka sasa hivi tunavyoongea mwezi wa pili huu hapa. Unaona, si kwenye simu hapatikani. Hapatikani kwenye simu. Namtafuta, simpati, mtafuta, hapatikani. Najaribu kuombaomba simu kwa vijana hapa, natafuta, hapatikani.
Na wanaye labda ambao ni wajukuu zako wenyewe nao pia hawakusaidii chochote.
Wanangu kama babake na yule pale. Naye ana majukumu, ana watoto wake naye yuko kwa bibi, asema nitafanyaje bibi? Hali yenyewe kama naye hana kibarua maalum, yeye mwendeshaji boda boda tu na dei waka na kasema nikipata ndio na kodi ya nyumba ni mama we, bibi wewe mtafute baba tu, nampataje na mimi nitafutieni basi nitajitahidi baba sina baba tunampigia simu na sisi baba mwenyewe hatumpati. Tunampigia simu baba mwenyewe hatumpati. Sasa itakuwaje? Hai itakuwaje? Itakuwaje hapa nipo ndo nashangaa. Tusielewi.
Sawa sawa. Naam. Kwa hiyo umekuwa ukiishi hapa peke yako sasa.
Ndo nasema niko peke kwa sababu peke ndo kama hivyo. Mpaka apite mtu akusaidie alichokuwa nacho mfukoni. Na kwa dunia sasa hivi hata kama atakupita sema ananinyima, kumbe sengine nyingine hana. Utamwomba naomba nisaidie, bwana sina, utaona sio kaninyima, kumbe sio, na yeye na mambo yake nyumbani. Atakupita tu. Na kwa nasema wewe sema kaninyima yule. Au kani, kumbe sio hivyo. Ndo kama hivyo.
Kwa sasa hivi unaishi wewe na mjukuu kwa mwaka mzima.
Niko hapa. Niko hapa. Nani yangu yote nachotaka arudi hapa, nachotegea tega kwamba arudi hapa. Akisharudi hapa anichukulie nini afanye mchakato kwenda kupauza tu pale, mimi nisogee kwenye familia ambayo wanayonijua. Kwa sababu najaribu kuuliza mpaka nimeuliza mpaka wajumbe wanasema huwezi kuuza mpaka aje ambaye alinipa aje atie sahihi. Huwezi kuuza mpaka aje pale atie sahihi. Lakini mimi na mazingira magumu kusema kweli, makazi ya kukaa shida. Maisha yangu kula kwangu tabu, maradhi yangu matatizo, ndo kama hivyo.
Sawa sawa. Naam. Kwa hiyo changamoto kubwa ni chakula.
Chakula, sehemu vyakula, sehemu ya kulala, pesa kama vile kununua angalau visabuni sabuni, kwangu inakuwa tabu kupata.
Sina mradi wowote, nipo nipo tu.
Sawa sawa. Na kwa kama kwa mfano labda mtu akitaka kukusaidia, labda unatamani akusaidie vipi? Yani upate biashara, upate makazi, au unataka msaada wa aina gani?
Kwa mfano ina maana kwamba sawa, mtu mwenye shida vyote atahitaji, lakini ningepata sehemu kwanza ya kujihifadhi, kusema kama yule bibi yuko sehemu fulani pale, uongo na kwa hata mjukuu wangu kama ukipita, bibi vipi? Ah, nipa basi pokea maharage. Tunakaa na niko kwenye chumba changu nachemsha. Basi hapo unakaa mawazo, mwenye nyumba naye na jambo la pili, mwenye nyumba kwamba na kodi yake hawajampa na apotezea muda. Sasa kama mimi hapa nitatoka namwachia chumba chake mwenyewe aendelee kupangisha watu wengine. Kwa sababu nimeshapigiwa simu zaidi ya mara mbili mpaka mara tatu, panadaiwa kodi hapa. Sasa mimi nakaa tu ndio hivyo kwa shida, lakini kama ningekuwa na uwezekano ningetoka. Naye kama mtafute mpangaji mwingine akae apate nafasi ya chumba chake.
Sawa sawa. Kwa hiyo.